Baada ya kuwa partnership na Oya kamera kamera.
Bless, bless.
Oya.
Fresh, eh?
Tuko fresh Konde. Bado tujamaliza. Okay, watu wengi wamefurahi kwa kuna Tanzania sasa hivi muziki wa Bongo Flava unatanuka baada ya sisi kuingia hapa. Je, kuna Konde, kuna swali moja. Hii inahusu wasanii wote hata chipukizi au wasanii ambao tayari washapata platform kubwa kwenye muziki wa Tanzania?
Kila mtu yoyote, sio msanii wa muziki tu, hata msanii wa maigizo. It's a good platform, unaweza kuweka video zako, audios, vichekesho. Kama unacheza mpira unajirekodi clip zako unaweka. Yeah.
Okay, watu wanataka kufahamu pengine wasiojua kwamba umeingia mkataba nao wa muda gani? Partnership.
No, ni partnership, hatujaingia yani ni partnership, just partnership. Mi sio ambassador, we just did a partner.
Okay. So far, miongoni mwa vitu ambavyo watu wanatamani kujua, ulienda Kenya kusaini dili la muziki, lakini mpaka hivi sasa hujaweka wazi ni shilingi ngapi uliosaini na ulienda Kenya, watu wengi wanadhani, yani kuna tetesi kwamba ulienda Kenya kusaini mkataba na muziki na Ziki, lakini hujaweka wazi mpaka hivi sasa na mkataba wako wa muda gani, lakini pia ni dili ambalo hujaweka wazi bei.
Sorry, kama again? Ah, mi si mtu wa maneno mengi, maneno mengi yanaleta fitina.
Maneno mengi.
Mi sio mtu maneno mengi, maneno mengi yanaleta fitina.
Lakini pengine ungetaja labda ungeinspire vijana wengine au wasanii wengine.
Tuta inspire kwa vitu vingine inshallah.
Okay, umesema utatoa ngoma mbili kabla ya album, au sio? Hizo ngoma labda ni lini zinatoka?
Anytime from now, bro, I'm ready.
Okay, ulituambia kwamba baada ya kupost wasanii wa Kizanzibari kwenda Zanzibar, watu wa Zanzibar kukupokea vizuri. Ulisema kwamba utaingia next week session na wasanii kutoka Zanzibar. Watu wanauliza imefikia wapi collaboration na wasanii kutoka Zanzibar?
Done, done, done. It's time for Zanzibar music. Ndio maana umeona Anjella na IT. The song is out. It's time for Zanzibar music.
So kwa muda tutegemea collaboration.
Anytime, bro.
Na hizo ngoma mbili.
Muda wote.
Okay, kwenye utambulisho wa Killy tuliona Anjella ulimfanyia place party kubwa aliperform, lakini pia Country Boy Father hivyo hivyo. Lakini kwa Killy hatujaona hivyo. Watu wanauliza why?
Killy inahitaji continuity tu. Killy is talented na ni msanii mkubwa. Killy ameanza hata kabla mimi sijaanza. Lakini pia ngoma zake zinajitosha. Zinajitosheleza. Yeah.
Ulisema kwamba anakuja na album by the way, lakini tumeona single moja.
Single, single, single then album.
Na vipi kwa Chidi?
Of course, everything is ready.
Okay, albamu yako ya high level umekuwa ni mtu wa kurusharusha mara kwa high school.
High school. Yeah.
Umekuwa mtu wa kurusharusha mara kwa mara. Watu wanauliza why Konde, tuambia.
Right time, bro, right time. Wakati wa Mungu ndo wakati sahihi.
Kwa maana ule muda ambao ulikuwa unatuahidi sio muda sahihi Konde.
Mwenyezi Mungu amepanga isiwe hivyo.
Mwenyezi Mungu amepanga siwe hivyo. Big time, big time. Kwenye albamu yako labda tutegemee kumuona Konde akiimba kwenye ngoma tofauti tofauti kama Kisengeli.
Bro, I'm a genius musician, so I can do any type of music. Inshallah, mtanisikia kwenye raza tofauti tofauti nyingi sana kwa uwezo wa Mungu.
Inshallah. Okay, Konde Boy unakuwa na kauli moja kwamba hautamani ama hutamani wasanii wako kuona wanashindanishwa na wasanii kutoka Tanzania. Unatamani wasanii wako washindanishwe na watu wa Nigeria.
No, you get me wrong, bro. I didn't say that. Nisema ningependa kuona wasanii wa Tanzania tuna fight na wasanii wa nje, sio kushindana wenyewe kwa wenyewe. That's what I say.
Okay, hivi Konde kwako wewe, haya mabifu ambao wasanii mnaandaliwa huyu na huyu na huyu.
I think it's right for sick, man. Yo, shout out to everybody, yo.